My dear, pole sana. Boscan, traditions are very different. Mila ni tofauti sana sana, especially when you marry outside your tribe.
Okay.
I want to start by saying this. I was a son-in-law, okay, at that homestead. Wajaluo design they treat burial are very different na Kikuyu tribe. One. Number two, are you aware that sikupaswa hata kutembea in Luo? You are not supposed to walk. You're not supposed to walk even kwa homestead ya in-laws. I think tribes zingine ziko. Guys, say yes or no.
Go ahead.
Ufai kutembea kwa compound ya in-laws wako ati nikoro iyieng koro ni unatembea hivi ni koro iyieng. It is not required. It is not even allowed. Ukikaribishwa pahali umekaribishwa, ingizwi kichwa hivi pap. Ni hivyo. That is why mimi nikioa msichana Mjaluo nikienda kwao siwezi angalia paa la nyumba. I am not supposed to look at the roof of my mother-in-law's or father-in-law's house. It is a taboo.
Eh, maajabu.
Una ile design unakaa kwa nyumba yako hivi hata huwezi angalia paa.
Eh?
Yes, huwezi okinyala bwana, huwezi angalia paa ya mother in law.
Ikiwa umetoa mahali, endelea.
Okinyala ngio huko hivi juu. Sasa hata hiyo nyumba kuingia it is ni ngumu sana. Sasa jirani pale I was under strict observant of those traditions. Hata mama alinipigia before niende. Kaniambia don't do this, don't do this, don't do this. Otherwise utakuja manyasi.
Ala,
Yes. Don't do this, don't do otherwise.
continue.
Na it is true. But hebu nikwambie jirani, do you know why most of Luos wanakufanga kifo vya ghafla? It is because of those traditions.
Nieleze.
Chira inaua Wajaluo kila usiku na mchana. Conversation can confirm. Uncle zetu wamekufa karibu wote. Chira inaua Wajaluo asubuhi, jioni na supper.
Je, ukiwa umelipa mahari, labda ukiwa umemuoa umemlipia mahari,
Hata nilipe mahari, kuna vitu ambavyo siwezi fanya.
Go ahead.
Sawa? Number two. Kwanza umenistua sana. Nimwage mchanga kwa mother in law kaburi. Hiyo hata natoka hapo naenda ushago direct.
Eh?
Kunywa manyasi kwanza.
Chizi.
Direct.
Yaani unachizika.
Yeah?
Unachizika.
Ni unachukua mchanga hivi unamwaga kwa mother in law.
Eh? Continue.
Aje? That one is kwanza, hiyo ni tabu ingine hiyo hata aje, okay, aje. Utakuwa umefika hapo kwa kaburi aje? Haya. Kikuyus hawana hizo vitu, hata hawajui hizo. Hawajui. Yani that is the only tribe nimeona is the most open tribe since I started interacting with them. Hawana vitu mingi.
Sisi
Hawana hata hawajui hata vitu mingi jirani. They don't know.
Wakikuyu tuko tu sawa. Tuko vizuri.
Yeah, wako tu sawa. Hawajui hizo vitu, hakuna kitu wanajua. Okay? Now, about the dressing code, there is a notion that oh, lazima uvae black ndio uonekane unamwona. Sijui nini. I was putting a black trouser with a purpose just to reflect the black theme of mourning. When I asked my mother should I put on a coat, aliniambia kama hujapeleka mahari kwa hiyo boma huwezi vaa suti. Na hata siku hizi suti ni odd one out. Son-in-laws don't put on suits of late. Suit is a traditional form of representation. I was not supposed to be on suit in that homestead. That is why I did what we call casual official. Okay? Yeah. Then what else? What else? What else? What else? On matters food.
Kwa hiyo
Hata chakula ingeletwa na wheelbarrow kwa kila mtu singekula kwa hiyo boma. Hata chakula food was there, but kumbe nilijua they serve food after the burial. So TikTokers umejua hawamalizangi burial. Waliwacha katikati wakaenda. Waliwacha watu wakimwaga mchanga wakaenda. Kumbe kule kwingine they serve food after burial. So TikTokers kuona washamwaga waanza kumwaga mchanga wakaenda. Wao si walienda. Kumbe food was there in plenty. Haya, number two. Guys, I'm sorry but this one ilinistua. Nataka kurudi ku explain about the food. Sijawahi jua ati son in law anaweza andikwa kwa eulogy ya mother in law. Mimi nilisikia kwa TikTok. Aje hata kwa Luoland sijaiona or nyinge ni eulogy nadi.
Wajaluo, I'm asking you. Or nyingi ni eulogy nadi. Yani unajua huku nje nisikie vitu nikastuka sana.
Mateke manake.
Aje hata kama yeye ndio alilipa dowry ng'ombe 50. Aje mimi nimezika mother-in-law wengi. Mimi sijaiona guys, maybe it is a special families. Sawa?
Umezika madhendo wengi,
Ah, kama as in mother-in-law za watu wengine Wajaluo si nimezika.
wanakuambia ambao wanakuambia iko.
Nimealikwa. Okay, maybe inalingana lakini mimi sijui haki. Mimi sijaiona. Maybe oh, wanasema kwa Kamba, lakini Wajaluo or nyingi ni eulogy or. But you guys do know what a or is in Kijaluo? Aje. Niko or kiakuri. Ah ah. Maybe tu ni kwa microphone wanataja oche. Hivi ndio unasikia Boscan?
Mm.
Wanataja oche. Oche ni wanataja sasa in-laws. That is why kwa Wajaluo okay, let me explain to you something brief, my brother. Matangazo ya Wajaluo inakuanga na organization. Hii tent ni ya oche.